Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV? Karibu ni kujuze, na leo nipo na ngoma ya Shilole ambayo ameachia siku ya jana. Shishi Baby bwana ameachia ngoma ambayo inaitwa Mama Ntilie, na hii nitakuchambulia kidogo mistari ambayo imeongelewa sana na watu huku mtaani. Cha kwanza ameanza kwa kusema kwamba shughuli za kwenda kwenye party bila kadi hazitaki. Wote tunajua pale nyuma aliingia kwenye mgogoro na King Kiba kuhusiana na ile siku King Kiba anazindua albamu yake. So ile ilikuwa ni story, ni mstari ambao ameweka kwenye hii ngoma. Lakini pia katikati akawa anasema kwamba hawezi akarudiana na Fundi Gereji. Hapa Fundi Gereji anamuongelea mtu mzima Uchebe ambaye alikuwa ni mpenzi wake kwa siku za nyuma. Anasema kwamba hawezi akarudiana naye kwa sababu ana hali mbaya. Hii tukajua kwamba italeta sintofahamu kwa upande wa Uchebe, lakini Uchebe ameonekana akicheza hiyo ngoma ya Shilole na kusema kwamba ana promote ngoma ya shemeji yake. Umeona bwana, hiyo ni mistari ambayo imeonekana kwenye hiyo ngoma. Lakini pia akasema kwamba issue za uchawa, akawasema machawa, na kingine ambacho amekiongelea ni kuhusiana na mwanadada Snura ambaye kwa kipindi cha nyuma pia walikuwa na beef. Sijajua kama limeshaisha, lakini walikuwa kwenye misunderstanding ambayo ilikuwa inapelekewa na vitu kadhaa kati ya Shilole pamoja na Snura. Sasa mstari katika ngoma hii unayomhusu Snura ni amesema kwamba unajiita chura wakati hulijui tope. Hii ni mistari ambayo inaongelewa katika wimbo huu hapa wa Shilole. Turudi kwenye video. Wimbo huu ambao ameurekodi katika studio za Mazuu ni wimbo ambao unafanya vizuri kwa sababu beat ni kali, lakini pia hata mashairi ni makali kwa sababu kuna sauti pia za Barnaba. Kwa watu wengi wakawa wanajua ni Barnaba ambaye ameandika hii ngoma kwa sababu kuna sauti za Barnaba ameingiza na ameimba kidogo katika hii ngoma ya Shilole ambayo inaitwa Mama Ntilie. Turudi kwenye video. Video bwana imeshutiwa na mtu mzima Majagi. Wote tunamuelewa huu ni director mkubwa sana ambaye amefanya vitu vingi sana katika sanaa yetu ya Bongo Tanzania. Licha ya kushuti video kama hizi za nyimbo, lakini pia anafanya tamthilia na amefanya tamthilia kadhaa ambazo zimempa heshima sana director Majagi, heshima kwake sana, anaendelea kuipa thamani Bongo Flava. Kitu kingine ambacho kimeonekana katika hii video, Shilole anaonekana katika sini ya kwanza kabisa amekaa kwenye gari ambalo limepambwa, afu kwa nyuma kuna mshikaji ambaye tuseme ni video king anaimba hiyo ngoma. Lakini pia sini iliyofuata ameonekana kwenye mgahawa wake, moja ya mgahawa wake wa Shishi Food. Wote tunaelewa Shilole anajihusisha na issue nzima ya kupika chakula na ana migahawa kadhaa katika mikoa mbalimbali ya hapa Bongo. So anaonekana katika mgahawa wake akiwa na watu na anasema kwamba yeye ni komando na anaendelea kufanya vizuri. Kingine ambacho kinaonekana katika hii video ambayo ni nzuri sana, yupo na wamama. Hajataka sana kutumia wadada ma video vixen wa kisasa, lakini katumia watu wazima kidogo wapo kwenye hiyo video na wameonekana kufanya vizuri kwa kweli, kwa sababu hii video hata ukiangalia amesema kwamba yeye ni komando, haikuhitaji sana kuwepo na wanaume wengi au ma video vixen wa sasa, kwa maana ya mabinti wadogo. Kwa akaamua kuwatumia watu wazima kidogo ili kuleta uhalisia wa kila ambacho anakiimba na kila ambacho anadeliver kwenye video. Kitu kingine ambacho kimeonekana kuwapendeza sana watu katika hii video kwa kweli, Shilole tushamzoea, alikuwa ni mtu ambaye anavaa nguo fupi sana, lakini this time around amekuja na kitu cha utofauti sana kwa sababu ameonekana amevaa kistaarabu sana, nguo ndefu zimetawala mle ndani. Tukawa tunajiuliza labda ni kwa vile ametumia wamama wakubwa kidogo kwenye hii video, lakini kwa siku za hivi karibuni Shilole amekuwa ni mtu ambaye anajistiri sana. So hii ni ngoma ya Shilole ambayo inaitwa Mama Ntilie. Drop comment yako hapo chini, umeielewa ngoma hii kwa asilimia ngapi, na nitakuja kupita nayo katika video ambayo inakuja. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe Tanganyika Online TV. Chao.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.